Ile tunaitanga return to work formula.
Ni matumaini makubwa kwa kinamama nchini baada ya serikali kutangaza azma yake ya kurejesha mpango wa Linda Mama. Mpango huu unalenga kuwanufaisha kinamama wajawazito kwa kupunguza gharama ya matibabu wakati wa kujifungua. Michael Athinya ana maelezo zaidi.
Right now what we are saying is if you go for normal delivery, it is double. In fact, almost triple, because it is 11,000. And when you go for cesarean, it is going to be a whopping 32,000.
Ndio mzigo uliowalemea akina mama humu nchini, kilio chao kikisikika na serikali kuitika, Linda Mama ikirejeshwa kwa ubora zaidi. Lakini kinyume na hapo awali, faida zake ni zipi?
We'll take care of prenatal care, we'll take care of normal delivery, we'll take care of cesarean delivery, and we'll also take care of the newborn care.
Kwa mujibu wa katibu wa idara ya afya ya umma Mary Muthoni, mpango huu utakuwa mojawapo ya nguzo kuu za mradi wa bima mpya ya afya ya SHIF ambao utaangazia mahitaji ya kina mama wajawazito.
The Exchequer and the social health insurance will cover everybody. It is for us now who are in it's the Social Health Authority that will be able to equalize the funds in terms of which one goes to Linda Mama and what goes to SHIF.
Huku ukusanyaji wa maoni ukiendelezwa ili kutafuta mapendekezo yatakayohusishwa kwenye mpango huo, Muthoni amesema kuwa tayari fedha za kufadhili Linda Mama zimeshatengwa. Michael Athinya, Runinga ya Citizen.
Kwingineko.